Okay, siku ingine ya mibaraka, siku ya Sabato, tunamfurahia Bwana sababu ya kutupea neema ya kuja kuweza kumtolea ibada. Kwa hivyo happy Sabbath. Sabato inastahili kuwa siku ya furaha kwa sababu tunamkumbuka Bwana kama yule ambaye ndiye muumbaji wetu na pia mkombozi wetu, pia mchungaji wetu mwema ambaye anatuhifadhi for 6 days. Amekuwa nasi akitusaidia, akistrengthen tunapopunguka, anatuzidisha, anatuongezea nguvu, na kwa hivyo hata saa hii tunaamini atatustrengthen tuendelee na safari. Ukisoma kitabu cha Psalm chapter 121, nasema the keeper of Israel, the keeper of Israel. Psalms 121 inasema hivi, na Psalms 121 ni chapter ya kusoma kila siku. Tunahitajika kuwa tunaisoma kila siku. Inasema hivi verse 2, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ni kitu gani kinaonyesha kwamba Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi? Sabato. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor, do all your work, but the seventh day is Sabbath of the Lord thy God, for in 6 days the Lord made heavens and the earth. Kwa hiyo Sabato inatukumbusha kwamba msaada wetu unatoka kwa Bwana, na pia asiuache mguu wako usogezwe. Kwa hiyo huyo Bwana ambaye aliumba mbingu na ambaye anashikilia jua, nyota na mwezi, huyu Bwana ambaye anashikilia milima, basi anasaidia, atatushikilia tusianguke. He will keep us from falling. Alafu naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Wanadamu tunasinzia, hata saa ingine hata kanisani unapata tunasinzia, lakini Yesu hasinzii. Yesu hasinzii. Na kwa hivyo yeye aliye mlinzi wa Israeli, he is the keeper of Israel. Yeye ndiye ana protect wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa kuume. Kwa hivyo Sabato inatukumbusha kwamba Bwana atatusaidia, atatustrengthen, atakuwa mchungaji wetu. Leo nataka tuendelee na part 5 ya Daniel chapter 9, na leo nataka tuangalie kile kilifanyika especially baada ya Kristo kufa msalabani. Tukasomewa kitabu cha Daniel chapter 9 verse 26 na 27. Daniel chapter 9 verse 26 na 27 inaelezea kifo cha Yesu msalabani, ambaye kuna kitu Yesu alifanya. Tunaambiwa hebu turudie Daniel chapter 9, ama nisomee tu hapa, maana nimesikia uko na uzito kusoma Kiswahili. Inasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakataliwa. Kwa hivyo bali so after 60, after 7, after 69 weeks Masihi atakataliwa. Hii 62 tumbuke kulikuwa na 7 weeks. Kwa hivyo ni after 7 and 62 weeks Masihi ata surubishwa, na hii ilituleta mpaka AD 31. So tunasema in AD 31 Messiah was crucified, Masihi atakataliwa. Alafu tunaendelea kusoma. Naye atakuwa hana kitu. Alafu na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji. Hii ni Rome, pagan Rome ilikuja na kuangamiza Jerusalem kwa sababu ya Jerusalem kumkataa.
Mwokozi wake. Verse 29, naye atafanya agano 27, Daniel chapter 9 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Kwa hivyo ataikomesha AD 31. Pia Christ alikomesha dhabihu na sadaka, alikomesha dhabihu, sadaka na dhabihu. Kiingereza kinasema he shall cause sacrifice and oblation to cease. Kwa Kristo alipokuwa msalabani, katika kitabu cha Matthew chapter 26, 27, hebu tusome Matthew chapter 27 verse 50 na 51. Kuna kitu Kristo alikomesha pale aliposema it is finished. Matthew chapter 27 verse 50 na 51, Biblia inasema hivi, Matthew chapter 27 verse 50 na 51. Biblia inasema ya kwamba na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka na miamba ikapasuka. Ya, kwa hivyo kuna kitu kilifanyika hata tukianzia 50. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Kwa baada ya Kristo kuitoa roho yake katika hiyo Matthew chapter 27 verse 50 51, ndio sasa kitambaa cha hekalu kikati. Kwa hivyo he caused sacrifice and oblation to cease, akakomesha daima ile tunaita human, ile Aaronic priesthood. Aaronic priesthood akaikomesha, akakomesha ile tunaita huduma ya
Ile huduma ya kuhani.
makuhani. Hebu sikia vile Great Controversy inaweka hiyo Great Controversy page 327, Great Controversy page 327, Great Controversy page 327. 327ni paragrafu 3, Great Controversy 327 paragraph 3, Great Controversy 327 paragraph 3 inasema hivi, Great Controversy 327
Inasema in the midst of the week.
yeah, okay, ni hapo katikati, hatusomi yote.
Inasema with the great sacrifice of Father upon the Calvary.
Kwa katika ile kafara kuu,
Nisome hiyo.
soma hapo.
Inasema hivi, with the great sacrifice offered upon the Calvary.
Katika kafara kuu aliyoitoa pale Calvary
Inasema ended that system of offering which for 4,000
ikakomesha hiyo huduma ya makafara ambayo kwa miaka 4,000
years has pointed forward to the Lamb of God.
ilikuwa inalenga kondoo wa Mungu, ilikuwa inalenga kondoo wa Mungu.
Kondoo wa Mungu.
Ya, kwa hivyo tangu wakati mwanadamu alipoanguka dhambini mpaka wakati Yesu alikufa msalabani AD 31, ya, ilikuwa ni miaka 4,000 na watu wa Mungu walikuwa wanatoa kafara. Mnakumbuka kafara ya kwanza ilitolewa na Mungu mwenyewe, ndiye alitoa ile kafara akampea Adam, Adamu ndiye alichukua kisu akaitoa, akaiua ile kondoo. Ukisoma hiyo Genesis Mwanzo chapter 3 verse 21, huwa tunasoma kuna kondoo ambaye aliweza kufanya nini? Kutolewa kafara. Huyo kondoo alikuwa analenga mwana kondoo wa Mungu. Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 8 na pia ukisoma First Peter chapter 1 verse 18, huyo kondoo alikuwa analenga Kristo ambaye sasa alipobatizwa pale, Yohana alisemaje? Tazameni mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu, katika kitabu cha Yohana 1:29.
Ulimwengu.
Kwa hivyo Sasa ili Kristo akufe, Kristo alikufa. Kifo cha Kristo kilimpea haki ya kwenda kuwa kuhani. Kifo cha Kristo kilimpea haki Yesu kuwa kuhani. Na ili Kristo akufe, lazima kwanza angefanyika, ingebidi akuje duniani achukue ubinadamu, ndio aweze kuchukua mwili wetu na sasa aweze kufa. Kwa sababu kama Kristo angekaa mbinguni, Mungu angetusamehea kwa kusema nimewasamehea. Mungu angetusamehea kwa kusema nimewasamehea. Ingekuwa rahisi, singekuwa rahisi sana. Mungu angetusamehea kwa kutamka kwamba nimewasamehe. Lazima angetoa kafara. Lazima kungekuwa na kafara ndio msamaha upatikane. Inasema without the shedding of blood there is no remission of sin. Ni verse gani inasemaga hivyo? Ni Hebrews 7:11. Bila umwagikaji wa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kwa ilibidi mkumbuke jina forgive inatoka ni majina mawili, ni giving for, to give for. Kwa hivyo ilibidi Kristo akuje kutoka mbinguni, azaliwe, afanyike mwanadamu, aishi maisha makamilifu, aweze kuchukua dhambi zetu, akufe, na alipokufa basi hiyo imqualify kwenda kutuombe, kuwa mwombezi wetu. Nataka tuangalie hilo swala kwa undani. Ili Kristo akufe lazima angefanyika sisi, na tusome hiyo kitabu cha Waibrania, tusome Waibrania chapter 10 kuanzia verse 5.
10 verse 5.
Na kama unasoma karibia hapa ndio usikike. Waibrania 10 ukianzia verse 5.
10 verse 5.
Yeah.
Inasema hivi: kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na
Ajapo ulimwenguni asema dhabihu na
matoleo hakutaka, lakini
matoleo hakutaka,
mwili uniwekee tayari.
lakini mwili umeniwekea tayari. Kwa hivyo hakufurahishwa na dhabihu na matoleo, lakini anasema mwili umenitengenezea. Kwa hivyo ilibidi Kristo, ili Mungu akomeshe mambo ya dhabihu, ili Kristo akomeshe mambo ya dhabihu Kalvari, lazima kwanza angekuja duniani, Yesu angekuja duniani na achukue mwili, achukue mwili ndio afanyike kafara. Endelea.
Inasema hivi, verse 6 inasema hivi, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi
hakupendezwa nazo,
hakupendezwa nazo.
ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo,
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa.
nimeandikiwa.
Kwa hivyo nani makafara yote alikuwa analenga? Kristo. Makafara yote alikuwa analenga Kristo ambaye ndiye kafara. Hata huduma ya makuhani ilikuwa inalenga huduma ya Kristo ambaye ndiye angekuja awe kuhani wetu mkuu. Endelea.
Ikimalizia hapo inasema hivi, nifanye mapenzi yako Mungu.
Kuyafanya mapenzi yako Mungu,
Basi inasema hivi, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa
dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa
na hizo za dhambi
na hizo za dhambi
hukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama alivyoamuru Torati.
hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, kama ilivyoamuru Torati.
Verse 9, ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Tazama, nakuja kuyafanya mapenzi yako.
Aondoa
Aha, akaondoa la kwanza.
la kwanza ili kusudi Alisimamishe dhabihu.
Ili kusudi. Kwa hivyo akaondoa hiyo huduma ya makuhani ndio asimamishe huduma ya Kristo akiwa kuhani wetu mkuu. Akaondoa hiyo huduma ya makafara ndio asimamishe huduma ya Kristo. Endelea.
Basi inasema hivi, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Kwa hivyo Kristo alitolewa mara moja tu. Endelea.
Verse 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Ya. Imefika 12 eh?
Verse 12 inasema hivi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ya, kwa hivyo pointi ni kwamba ndio Kristo aweze kukomesha dhabihu na kafara, lazima angechukua ubinadamu. Another verse ambayo inaelezea kwamba lazima angefanya hivyo ni kitabu cha Waebrania 2 ukianzia mstari wa 14 mpaka 17.
2:14
Waebrania 2 kuanzia mstari wa 14 mpaka 17.
inasema hivi, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote
kwa hofu ya mauti walikuwa katika bahari hali ya utumwa.
kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Endelea.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika,
Hakuchukua asili ya malaika ama mwili wa malaika,
ili atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
bali alichukua asili ya uzao wa Ibrahim, alichukua mwili wa Abrahamu.
Hivyo ilimpasa
Hivyo ilimpasa
kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate
kufananishwa na ndugu zake katika mambo yake yote, mambo yote,
kuwa kuhani mkuu mwenye rehema,
apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema,
mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake.
mwaminifu katika mambo ya Mungu. Kwa hivyo unaona, ili Kristo, ukumbuke tunaangalia huduma ya Kristo katika hekalu, ili aqualify kuwa our high priest, lazima angeanzia pale Bethlehem, achukue ubinadamu, aishi maisha matakatifu, ndio sasa ajitoe kama kafara, ndio sasa aende kutufanya nini? Kuwa a merciful high priest, a merciful high priest. Tusahau hiyo, sababu hiyo ni ya maana sana. Kwa hiyo pale Bethlehem Kristo alifanyika sisi, alifanyika sisi. He emptied himself. Wa Filipi 2 verse 6, hebu soma Wafilipi 2:6. Aliji empty himself, he emptied himself. Ilibidi 2:6 kuteremka.
Wafilipi 2:6 inasema hivi. Inasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Kristo akiwa mbinguni alikuwa in the form of God. Kwa hivyo hangekufa. He was in the form of God. Of God. Aha.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Na pia alikuwa sawa na Mungu.
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa,
Alafu akatoa namna ya utumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu.
Kwa hivyo he took the form of man. He took the form of man. So he became us. Akachukua akawa sisi. He became humanity. He became man. Akawa sisi. Second Corinthians chapter 15 verse 49 nasema kwamba akafanyika the second Adam, Adamu wa pili.
Second Adam.
He became, soma hiyo
What?
15:49 Second Corinthians
Second Corinthians 15.
Yeah, 59. Ni 15 ama ni 549? Hebu angalia 549.
Umesema second.
Second Corinthians ambayo anasema Adamu wa kwanza alikuwa, basi ni First Corinthians.
Imefika 13. First Corinthians.
Adamu wa kwanza alikuwa, alafu Adamu wa pili hapo.
First Corinthians 15:40.
Angalia ni 1549 hapo. Adamu wa kwanza.
Inasema hivi. Inasema mtu wa kwanza hiyo ni 47 47.
Ni kitabu gani? First Corinthians 15 verse 47. Aha, mtu wa kwanza, First Corinthians 15:47.
Inasema mtu wa kwanza kutoka katika nchi
Mtu wa kwanza alikuwa kutoka katika nchi
ni udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
udogo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Hebu soma English the first. Nani amefungua English?
Inasema, the first man was from the earth,
The first man was from the earth,
a man of dust.
a man of dust.
The second man is from heaven.
The second man is from heaven. Kwa hivyo he is the second Adam. Kwa hivyo ilibidi achukue our humanity, afanyike sisi. Na alipokuja aliitwaje? Matthew chapter 1 verse 23, Emmanuel, God with us. So sio God with him, ni God with us. Kwa hivyo Kristo ilibidi afanyike sisi. Kwa hivyo kama alifanyika sisi alikiwa Bethlehem, pia maisha yake yote he was a representative, na ndio tumesikia alipobatizwa alikuwa ni sisi tukiwa ndani yake pia tulibatizwa. Humanity in Christ ndio ilibatizwa na ikakubalika na Mungu. Na hiyo pia inatuonyesha alipokufa basi unafikiri ni nani walikufa? Humanity died. Yani humanity in Christ ndio ilifanya nini? Ilikufa. 2 Corinthians chapter 5 verse 14 na 15 nasema kwamba, soma haraka 2 Corinthians chapter 5 verse 14 na 15.
Second Corinthians
Chapter 5 verse 14 na 15.
14 inasema hivi: maana upendo wa Kristo
Maana upendo wa Kristo
watubidisha, maana tumehukumu,
yani unatubidisha, unatupea nguvu, unatupea bidii, kwa maana tunahukumu aje?
watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja akufa kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Ehe. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo unaikaka udai kwamba umekufa pamoja na Kristo. Paulo anasema Wagalatia chapter 2 verse 20, I'm crucified with Christ. So anybody, kila mtu ako na haki ya kusema, kila mwanadamu ako na haki ya kumchukua Kristo kwa imani na kusema kwamba nimesulubishwa pamoja na Kristo. Unajipeana kwa Kristo na unadai ya kwamba umesulubishwa pamoja na Kristo. Sio kwamba ni Paulo tu. Paulo anasema anaposema Wagalatia 2:20 nimesulubishwa pamoja na Yesu, Paulo hasemi kuhusu tu kitu ambacho kimefanyika kwake, ni kitu ambacho Kristo alifanyia ubinadamu ambao ulikuwa ndani yake. Kwa sasa wanadamu wote wanaweza kukiri ahadi ile, wakuje kwa Kristo na wakiri kwamba wamesulubishwa pamoja na Kristo na watakufia dhambi. Wakikuja kwa Kristo kwa imani, waweze kujipeana kwa Kristo, watakufia dhambi. Dhambi itakufa ndani yao, binafsi itakufa ndani yao. Na kwa hivyo wata experience kile ambacho Kristo ali experience, ambayo ni kufia dhambi. Hebu sikia ni kitu gani Kristo aliteseka na akakufia. Hebu soma hiyo Second Peter, First Peter chapter 3 verse 18 na First Peter chapter 4 verse 1. First Peter chapter 3 verse 18 na pia First Peter chapter 4 verse 1.
Nianze na gani?
Usikie Kristo alipoteseka ni katika mwili. Aliteseka ni mwili uliteseka. Inasemaje First Peter chapter 3 verse 18 inasemaje?
3 verse 8 18 inasema hivi: kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
18. Yeah. Aliteswa. Hebu mwenye ako na King James, kuna neno nafikiri ya Kiswahili imeacha. Hebu ya Kiingereza. For Christ is
For Christ also has once suffered for sins,
has once suffered for sin,
The just for the unjust,
And imefika hapo eh?
that he might bring us to God.
Yeah, ni sawa. Alafu ni sawa. Hai nimeona iko sawa. Alafu 4 verse 1. 4 verse 1 hiyo hiyo First Peter 4 verse 1.
Hiyo tu.
Eh, hiyo tu.
Verse Peter
Eh, hiyo 4 verse 1.
4 verse 1. Wacha taratibu. Kuna hata na Kizungu. Nasema hivi. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Hapo ndipo nilikuwa nataka tushike. Aliteswa katika mwili wa wake, our humanity in Christ ilitese.
mwili wake
Kristo alikuwa na mwili gani? Si tumesikia ni wetu.
Mwili kama huu wetu.
Kwa ni mwili gani uliteseka? Humanity in Christ. Alafu
Ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile,
mjue katika silaha ya nia ile ile,
kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Ameachana na dhambi.
Kwa hiyo inamaanishaje? Lazima tusurrender ourselves, hii mwili ya dhambi isulubishwe pamoja na Kristo. Na inaposulubishwa unafikiri kunakuwa na kuteseka? Si kunakuwa na kuteseka, sababu mwili hautamani mambo ya roho na zinapigana zenye. Ndio mnaona Wakristo saa ingine wakiingia katika majaribu. Ukimwamini Yesu unaingia katika majaribu na mateso, usione kama ni jambo lisilo la kawaida. Ni njia moja Mungu anatumia kututakasa. Hebu soma hiyo Romans chapter 6 verse 6. Romans chapter 6 verse 6.
Romans
6 verse 6. Sehemu yetu kubwa ni kusurrender kwa Kristo.
Inasema hivi,
Yeah.
mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye
Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo
ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Dhambi tena.
Kiingereza kinasema so that the body
Nasema now this that our old man is crucified
our old man is crucified with Christ, with him,
with him, that the body of sin might be destroyed,
that the body of sin might be destroyed,
that henceforth
that henceforth
we should not serve sin.
we should not serve sin. Kwa hivyo our old body lazima iwe destroyed, lazima the carnal mind iwe destroyed, ndio mtu ahuishwe na kuwa kiumbe kipya. Lazima ya kale yapite, lazima ubinafsi usulubishwe. Ubinafsi na ile tunaita nia mwili haiwezi kuzali, haibadilishwi hiyo. Hiyo inaangamizwa, inakuwa crucified. So sehemu yako kubwa ni kusurrender kwa Kristo msalabani kwa imani kila siku. Kwa hivyo kila siku ndio tunaambiwa, kila siku wewe unatafakari maisha ya Kristo, sana sana yale pale msalabani. Umtafakari Kristo akiwa Gethsemane, umtafakari akiwa mbele ya wale ambao walikuwa na mhukumu, wale ambao walikuwa wanamtesa, umtafakari akiwa anasulubishwa, na ujipeane, usurrender yourself kwa Kristo, ndio usulubishwe pamoja na Kristo, binafsi usulubishwe, dhambi ikufe. Sasa dhambi haitakusumbua, dhambi haitakutawala, dhambi haitakutawala ukiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitajika kufanyiwa kila siku. Kila siku ukiamuka, hata kama hujui kuomba mambo mengi, usishindwe na kuomba ombi hili ya kwamba ujipeane kwa Kristo ili msalabani usulubishwe pamoja na Kristo, ndio ufichwe ndani ya Kristo, ukufe pamoja na Kristo na uzikwe pamoja na Kristo kwa hiyo siku, na ufufuke pamoja na Kristo, utembee na Kristo katika upya wa uzima ambao maisha mapya ni kuongozwa na Roho wake, kuongozwa na Roho wake. Kwa hivyo Kristo alipokufa ilikuwa ni sisi. Ahesabiwa pamoja na transgressors. Hiyo ni kitabu cha Isaiah chapter 53 verse 12. Isaiah 53 verse 12 inasemaje? He was numbered with the transgressors. Kiswahili kinasemaje?
Isaya
53:12.
53:12, wacha nisome. Inasema 53:12 inasema Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, Hiyo
nitamgawia naye Ehe, ndio hiyo tu.
walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake, alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Alimwaga nafsi yake. Hata kufa. Kwa hivyo Christ alihesabiwa
Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
pamoja na transgressors. Yeah. Ili akawaombee wakosa.
Wakosaji.
Unaona sasa he was numbered with the transgressors so that he may, ikimalizaje unasemaje the last part in Kiingereza, so that he may
Ya Kiingereza inasema, inamalizia hivi. Inasema and he was numbered with the transgressor,
he was numbered with the transgressors,
and he bear the sin of many and made intercession for the transgressor.
he bare the sin of many and made intercession for the transgression. Unaona sasa alikufa kwa ajili yao ndio aende kuwa their intercessor. Kwa bila hiyo hangeweza kuwa our intercessor. Yeah. Na pia katika maisha yetu lazima tuweze kuexperience new birth, to experience new birth. Hebu soma Wakolosai chapter 3 verse 1. Wakolosai chapter 3 verse 1.
Kolosai,
3 verse 1.
Colossians 3:1. 3:1 anasema hivi: Basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Kristo,
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sasa hii ni baada ya kusalimisha kwa Kristo, unabatizwa katika maji mengi. Kuna mtu ametaja ubatizo hapa ya kwamba we are baptized unto Christ. Baptism inamaanisha kwamba you are baptized unto Christ. Unabatizwa katika maji, unakuwa unabatizwa, unakuwa wa Kristo. Alafu sasa si unazikwa ndani ya maji, alafu unafufuka katika upya wa uzima, ukiongozwa sasa maisha yako mapya, ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sasa ukiendelea,
Inasema hivi: Tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko
ya tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi katika mkono wa Mungu. Sawa. Ya. Kwa hivyo Kristo alienda kuketi katika mkono wa Mungu. Kristo alienda kuketi katika mkono wa Mungu.
Wa kuume.
Lakini sasa wa kuume wa maji wa Mungu. Na sasa katika maisha yetu sasa ndio tutoke hapo tusome hiyo kitabu cha 2 Corinthians chapter 4 verse 10. Lazima tudumishe that state ya kuwa tumekufa kila wakati tunakuwa tumesarenda kwa Kristo ndio tukufe.
Second Corinthians
2 Corinthians chapter 4 verse 10 na 11.
inasema siku zote
Ili uhai wa Yesu upatikane, uonekane ndani yetu, udhihirike ndani yetu, lazima tudumishe that new birth experience daily, daily, daily surrender. Inasemaje?
inasema hivi, siku zote tutachukua katika mwili kuua kwake Kristo, kwake Yesu.
Siku zote twachukua katika mwili kuwa kwake Yesu. Kiingereza kinamaanisha hiyo kuwa kwake Yesu.
Inasema always bearing about in the body the dying,
The bearing in our body the dying
always bearing about in the body the dying of the Lord, of the Lord.
of the Lord. Unasikia ndio ni kitu unabeba kila siku ya kwamba always unabear the dying of the Lord. Na hiyo ndio itasaidia. Endelea.
Jesus, that the life also of Jesus
That the life also of Jesus
might be made manifest in
might be made manifest
our body.
in our body. Mnasikia sasa ni vipi maisha ya Yesu yatakuwa manifested in us? Ni wakati tunakuwa always surrendering to die with Christ.
Inasema kwa Kiswahili hivi, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika mwili yetu.
Kwa hivyo mnasikia vile iko rahisi maisha ya Kristo kudhihirishwa katika maisha yetu ni kupitia kwa daily surrender to be crucified with Christ. Ndio mnaona saa ingine Mungu anaruhusu Mkristo apitie shida, ndio labda amesahau Kristo, lakini sasa akipata shida kuna vile ataweza kukumbuka kumrudia Kristo. Mostly huwa tunasahau sana kukaa ndani ya Kristo. Sasa Yesu anaruhusu shida zitupate ndio zitu direct kwa the stronghold. Ukisoma kitabu cha Zakaria chapter 9, hebu sikia Tunaambiwa tuirudie ngome. Zakaria chapter 9, hebu angalia verse pale 11. Anasema rudieni ngome enyi. Inasemaje Zakaria chapter 9?
Verse
Angalia verse 11, 12 pale. Zakaria chapter 9.
Irudieni ngome.
Ya, ni verse?
verse 12.
12.
Irudieni ngome
Enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
enyi wafungwa watumaini. Unasikia anakuambia Kiingereza, go turn to the turn ye turn you to the stronghold, ye prisoners of hope.
Inasema hivi, turn you, turn you to the stronghold, ye prisoner of hope, even today, do I declare
Even today do I declare
that I will render double unto thee.
I render double. Kwa hivyo ukikuja kwake anakupea double spirit, anakupea roho wake. Hebu rudi kwa hiyo tumalizie hiyo hapo hiyo verse 11. Ulisoma verse 11 Second Corinthians chapter 4 verse 11 ama ulisoma 2:10?
Soma 11. Tumesema ilikuwa Second Corinthians
Soma sasa Second Corinthians chapter 4 verse 11 sasa.
verse 11 inasema hivi. Inasema kwa maana sisi tulio hai
Kwa maana sisi tulio hai
siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu,
siku zote twatolewa tukufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu
ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanao na mauti.
udhihirishwe katika miili yetu. Naam, na mauti.
Na mauti ipatikanao na mauti.
Ya, unaona sasa? Kwa hivyo kwa Mkristo kile the best gift God can give to believer ni hali ya kumsaidia ubinafsi kufanya nini? Kukufe. Na hiyo je, Mungu anaweza tumia njia nyingi sana kusaidia muumini ubinafsi fanye nini? Ukufe na uishe. Na anaweza tumia njia nyingine ambazo sasa muumini hawezi kupenda, lakini hiyo ndio njia tu ambayo ubinafsi utakufa, ndio maisha ya Kristo adhihirishwe ndani ya muumini. Kwa hivyo yakija tunasema amina, tunashukuru na tunasema Mungu, tunamwambia amen. Ya. Sasa baada ya Kristo aliingia wapi? Soma kitabu cha Hebrews chapter 9 verse 12. Yesu tumesikia alienda mbinguni, lakini alienda kukaa wapi?
Ibrania
Waibrania katika hekalu ya duniani.
ngapi?
Hekalu ya duniani ilikuwa na sehemu mbili, kulikuwa na patakatifu na patakatifu mno. Hiyo tunaweza soma katika Exodus chapter 26. Kwanza soma Exodus chapter 26 verse 33 to 36.
Exodus
Exodus chapter 26 verse 20, verse 33 mpaka 36. Pointi ni kwamba hekalu ambayo ilitengenezwa na Musa kwa mfano ya ile ya mbinguni, Musa aliambiwa na Mungu katika Exodus chapter 25 verse 8, angalia utengeneze mambo yote kulingana na ile mfano ulioonyeshwa mlimani.
inasema hivi,
Kwa hivyo hekalu ambayo Musa ilitengenezwa, ile Tabernacle of Moses, ilikuwa imetengenezwa kwa mfano ile ya mbinguni, na sasa hii ya Musa ilikuwa na sehemu mbili, kulikuwa na patakatifu na patakatifu muno. Tusome sasa hiyo.
inasema hivi, hii ni Exodus Kutoka 26 aya yake ni ya 33.
Exodus 26 aya yake ni ya 33 inasemaje?
Inasema hivi, nawe tukiingia lile pazia chini ya vile vifungo, nawe alete lile sanduku la ushuhuda na kuitia humo nyuma ya pazia, na lile pazia litawagawanyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana.
Ehe. Ehe. Unaona hii ni pazia, sijui kama mnaweza iona vizuri. Anaambiwa kuna hii pazia ambayo itagawa kati ya patakatifu na patakatifu muno.
Na patakatifu mno.
Kwa hivyo hekalu ya duniani ambayo ilitengenezwa baada ya ile ya mbinguni, kulikuwa na pazia hapa ilikuwa inatengeneza patakatifu ni hii na patakatifu muno. Mnasikia sasa? Tuendelee.
Verse 34 inasema hivi, nawe utaweka kiti cha rehema
34 inasemaje? Nawe utaweka kiti cha rehema
juu ya lile sanduku na ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana.
juu ya lile sanduku.
Kwa hivyo patakatifu sana kulikuwa na sanduku hii inaitwa the Ark of the Covenant. Hapa ndipo amri kumi zilikuwa zimewekwa ndani ya patakatifu mno.
Inasema hivi, na Kizungu inasema hivi: And thou shall put the mercy seat
Hii ndio mercy seat.
about the ark of the testimony in the most holy place.
Ndani ya patakatifu mno. Kwa hivyo ndani ya patakatifu mno kulikuwa na hii kiti cha rehema na ndani kulikuwa na amri kumi. Endelea.
Verse 35 inasema hivi: na ile meza utaiweka nje ya pazia,
Unaona ile meza, hii meza ndio inaitwa the table of showbread. Kulikuwa kunawekwa mikate 12 sita sita. Endelea.
na kinara cha taa
Kulikuwa na hiki kinara cha taa upande ya kaskazini.
kuikabili ile meza upande wa maskani.
Maskani ama kaskazini?
Inasema hivi: taa
Hebu soma Kiingereza.
inasema hivi: And thou shalt set the table without the veil,
Table without the veil.
and the candlestick over against the table on the side of the tabernacle, toward the south,
Candlestick over against the table. On the side of the tabernacle. Endelea. Toward the south. Kwa hivyo
and thou shalt put the table on the north side.
table ilikuwa upande wa north,
North side.
candlestick zilikuwa upande ya south. Endelea.
South. 36 nasema hivi: kisha utafanya kisitiri kwa mlango wa hema cha nyuzi ya rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na
Kwa hivyo point ni kwamba hii ilikuwa imegawanywa mara mbili. Sasa Yesu alipokufa msalabani aliingia sehemu gani? Nilikuwa nataka tugusie hiyo ndio tukuje tusome Bible tusikie vile inatuambia aliingia sehemu gani? Hebrews chapter 9 verse 12 sasa.
Hebrews
9 verse 12.
9, Hebrews 9,
Verse 12.
inasema hivi, 9 verse 12 inasema
Kwa hivyo holy place kulikuwa na hii candlestick na kulikuwa na hii showbread na kulikuwa na hii incense. Wageni angalia, hata kama ni mara ya kwanza kusikia, mtakuja mkielewa pole pole. Holy place kulikuwa na the showbread, kulikuwa na candlesticks na kulikuwa na incense, vifaa vitatu. Hiyo unaweza shika haraka. Katika patakatifu kulikuwa na kifaa kinaitwa mikate ya onyesho, kulikuwa na candlestick, tumesikia zinahitaji na Kiswahili, vinara vya taa, na kulikuwa na incense. Incense ni kwa Kiswahili ni manukato. Incense. Hebu sasa tuende kwa Hebrew chapter 9 tusikie Yesu baada ya kufa msalabani aliingia wapi?
9 verse 12, 9 verse 12 inasema hivi: wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu. Sasa wapi?
patakatifu,
Patakatifu. Kwa hivyo alikuja hapa, akaingia hapa AD 31.
akiisha kupata ukombozi wa milele.
Ukombozi aliupata hapa msalabani, akaingia na damu yake
Patakatifu.
patakatifu hapa. Usahau hiyo. Na most of the Bible verses zinaharibu hiyo. Lakini nashukuru King James inaweka vizuri hiyo. Hata Kiswahili kinaweka vizuri. Utapata kuna versions za Bible zinasema aliingia most holy place. AD 31. Hapana, hakuingia most holy place. Aliingia holy place.
Holy place.
Haya, holy place, hebu tusikie Paulo akielezea hiyo holy place. Roman, hiyo Hebrew chapter 9 verse 1 na 2.
Hebrews 1 2.
Paulo akirudia hii lakini kwa kifupi tu. Anasemaje? Hebrew chapter 9 verse 1 to 3.
Inasema Hebrews verse 9 verse 1 nasema hivi. Verse 1, verse 1.
To 3.
Nasema hivi: Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Basi hata agano la kwanza ilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Maana hema
Maana hema
ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa
ilitengenezwa ile ya kwanza, kulikuwa na kinara cha taa. Mnaona kinara cha taa
na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palioitwa patakatifu.
na meza na mikate ya onyesho.
Ndipo palipoitwa patakatifu. Unasikia Paulo alikuwa anaelewa sanctuary.
Na sanctuary alikuwa anaelewa vizuri sana.
Yeah. Lakini sasa kwa King James Version pia hiyo version, King James Version hapo haijaweka kwa njia kueleweka rahisi. Hebu na msoma King James inasemaje hiyo palipoitwaje akimalizia the last one?
Inasema hivi, the last one inasema hivi. The candlestick at the table,
Rudi soma tu.
inasema hivi, at the table and the showbread which is called the sanctuary.
Table showbread which is called the sanctuary. Unaona sasa jina sanctuary utapata ha?
Sasa sanctuary imeweka sasa yote.
Kuna yenye imeweka into bracket holy place.
Yeah, hiyo version yako ni gani?
Kwa hivyo sio mzuri.
Yeah, service ni mbaya, lakini kuna vile wana translators wa Bible wana trace jina hiyo, jina sanctuary, jina ambayo imekuwa translated sanctuary, wanaitranslate pia in different meaning. Unaweza wanaita holy place.
Yangu inasema
Wacha niwaambie ni Hebrew, ni namba gani, ni Greek namba gani wana translate hiyo ni G.
Lakini hii nimeona hii inasema hivi. Hii imesema and the showbread which is called the sanctuary. Yenyewe inaweza kuwa mzuri. Juu hii ya pili inasema and after the second veil,
And after the second veil,
inasema hivi, and after the second veil the tabernacle which is called the holiness of all.
after the second veil, the holiest of all. Kwa hivyo unaona the best word ni holy place.
Kwa hivyo kuna tofauti. Holiest.
Tukisema sanctuary tunaweza kukanganya watu,
Ni kama yote.
lakini tukisema holy place alafu tuongeze verse 3, sehemu ya ndani inaitwa holiest.
Holiest.
Kwa hivyo the best word ni holy place.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa holy place, ndani kulikuwa kunaitwa
Most holy place.
holiest ama most holy place. Kwa mpaka hapo tumeona hiyo, na ni kwa sababu ni better kuwa na more than one witnesses. Bible inasema kwamba kwa mashahidi wa kwanza na wawili, mashahidi moja na wawili, neno lidhibitike. Some tuone sasa, baada ya Kristo kwenda mbinguni, ya alitokea John. Si mnakumbuka Yesu alitokea John katika kisima cha Patmos, akampea maono ya the book of Revelation. Sasa katika Revelation chapter 4, Revelation chapter 4, Yohana aliona maono ya mbinguni. Na hebu some sasa Revelation chapter 4, akaona mlango umefunguka mbinguni. AD 31 Yohana akaonyeshwa vile kulifanyika, akaona mlango umefunguliwa mbinguni. Hebu some usikie.
Inasema hivi verse hii ni verse 1. Chapter 4 verse 1 inasema hivi.
Yeah.
Baada ya hayo naliona
Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni,
natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu
na sauti ya kwanza nilisikia kama sauti ya baragumu,
ikinena nami ikisema, panda, panda, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo.
panda hata huku. Ya, endelea.
Verse 2 inasema hivi, na maana nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Verse 3.
Huyo ni Mungu Baba. Akaona kiti cha enzi na mmoja ameketi ambaye ni God the Father. Alafu
Naye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua uliozunguka kile kiti cha enzi.
hebu soma Kiingereza tusikie hiyo ni nini.
Inasema, and he that sat was the look upon like a jasper,
Alionekana kama jasper,
and a sardine stones,
sardine stone,
and there was a rainbow round about the throne
na kulikuwa na upinde around the rainbow.
in the inside like unto an emerald.
Endelea.
Inasema hivi verse 4, na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, Na juu ya vile viti niliona wazee 24
Pia hapo kuna mambo ya 24 elders, hiyo tutakuja kuiangalia baadaye.
wameketi
Endelea verse 5, sana sana verse 5.
sorry, nasema hivi, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto,
Na taa saba. Sasa hapa ndio nataka muangalie.
na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi,
Taa saba za moto. Kwa mnafikiri ni sehemu gani ambayo Yohana alionyeshwa mlango gani wa mbinguni akaona taa saba za moto?
ndizo roho saba za Mungu.
Taa saba za moto zilikuwa zinapatikana wapi?
Katika hekalu.
Holy.
Patakatifu. Kwa hivyo leo tukitumia Revelation chapter 4 tunaweza elewa kwamba Yesu aliingia holy place.
Holy.
Lakini tutathibitishaje Yesu tutaonaje Yesu akiwa hapa? Hebu soma Revelation chapter 5 verse 6, a very important verse, msisahau hiyo.
Inasema hivi, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Revelation chapter 5 verse 6. Tumesikia ni kiti cha enzi, anaonyesha maono ya holy place. Tumeona hiyo? Si tuliona hiyo? Alafu
na wale wenye uhai wane, na katika ya wale wazee,
katikati ya wale wazee 24
sorry, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa.
mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Hebu soma Kiingereza. He had
Inasema, and behold, and lo, in the midst of the throne
in the midst of the throne
and of the four beasts, and in the midst of the elder, stood a lamb as it had been slain,
and the four beasts and in the midst of the elders stood a lamb as it had been slain. Nataka ushike hapo.
having seven horns.
As it had, alikuwa ametoka kuchinjwa.
Ni kama kwamba amechinjwa,
Ni lini mwana-kondoo alichinjwa?
alichinjwa that one
31 AD. Kwa hivyo lamb as it had been slain ni around 31 AD. Akaona huyo mwana-kondoo ako mbele ya kiti cha enzi na mahali kuna vinara taa za moto. Kwa hivyo ni wapi hapo?
ni pale
Ni patakatifu. Umeona hiyo? Kwa hivyo hapa anaelezea Yesu AD 31 as he had been already slain alipoenda in the holy place of the heavenly sanctuary.
mwalimu hapo, hebu toa vizuri. Kwa hivyo hapo alipo sasa kuwa mahali hapo alikuwa sasa, kwa maana inasema hivi, inasema hapa, inasema hivi, kwa maana inasema hivi, yaani kwamba kama amechinjwa.
Alikuwa amechinjwa.
Sasa hapo alikuwa amekuja, sasa hapo alikuwa amechinjwa hapo. Alipokuwa hapa holy, yani holy place.
Alikuwa holy place alikuwa tayari, alikuwa ametoka kuchinjwa.
Alikuwa sasa achachinjwa. Ya.
Alikuwa hajachinjwa kwa muda mrefu. Yaani sio muda huko umepita mrefu
Tangu achinjwe.
tangu achinjwe ilikuwa ni amechinjwa kwa muda usiokuwa wa habari. Kwa hivyo hiyo ni evidence. Pia Revelation chapter 18 verse 3 tunaona picha ya holy place, ndio tutoke hapo, na ambayo dakika zake zimebaki kama 10. Revelation chapter 8 verse 3.
83 inasema hivi, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
Malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu,
mwenye chetezo cha dhahabu,
mwenye chetezo cha dhahabu,
akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu.
akapewa uvumba mwingi, maombi ya watakatifu. Sasa uvumba ulikuwa unapatikana wapi? Hapa tu holy place.
Holy place.
Kwa hivyo Revelation chapter 8 verse 3, 8 verse 3 inaelezea huduma ya Kristo in the holy place. Sasa ndio niharakishe, alienda kufanya ndiye alienda kuketi na kuombea. Hebu soma Romans chapter 8.
Hebu kidogo, hebu tumalizie hiyo andiko. Inasema hivi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu.
Autie pamoja na maombi ya watakatifu wote
Inasema hivi, juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo hapa inaka iliyo mbele ya kiti cha enzi.
juu ya madhabahu iliyo mbele
Kwa hivyo iliyo mbele.
ya kiti. Kwa hivyo ni hapa tu.
Kwa hivyo sasa mbele na huku ni sasa mbele ya kiti cha enzi.
Yeah.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hii ni huduma ya Kristo in the holy place. Sasa Kristo alienda kuombea Alienda kuketi kuombea. Some hiyo Romans chapter 8 verse 34.
Romans
Chapter 8 verse 34.
8:34 inasema hivi. 34 inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu?
Nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Yesu ndiye aliyekufa.
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiyo anayetukomboa.
Naam. Zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, au katika mkono wa kuume wa Mungu. Anayetukomboa, Kiswahili kinasema
Sorry, anayetuombea, sorry.
ndiye anayetuombea.
Yeah.
He is interceding for us.
Maketh intercession.
Kwa alipoenda mbinguni, kitu ya kwanza alienda kuombea, alienda kusihi Baba atume Roho Mtakatifu awamwagie wanafunzi roho wake, na akaintercede. Na wanafunzi hapa duniani wakawa wana ondoa tofauti. Ikaja siku ya Pentekoste, na sasa ndipo Roho akashukia wanafunzi ambao walikuwa wanaomba wakiondoa tofauti zao. Hebu some hiyo. Tusome hiyo.
Kwanza
Hiyo ni some hiyo katika kwanza, soma hiyo Matendo 2:1.
Act Matendo 2:1 inasema hivi. Inasema Matendo 2:1 inasema hata ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa ukienda kasi. Sasa walipopokea Roho Mtakatifu, fika hapo sababu ya muda, nataka tusome kitu katika kitabu cha ATT.
wamekaa.
Kwanza tuelewe alionekana akiwaje? Alionekana akiwaje? Kuna kitu nataka tushike hiyo Revelation 5 verse 6. Alikuwa na pembe saba,
Pembe saba ya.
macho saba ambazo ni roho saba zilizotumwa dunia, si ndio imesema?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo alienda akapewa roho ndio atume roho, fullness of the Holy Spirit kwa wanafunzi. Alienda kusihi Baba roho atoe roho ndio huyu roho akuje kumwagiwa wanafunzi wake ambao walikuwa wanagojea. Tusome 90 ATT page 19.4.
19.
ATT 19.4.
19.
ATT Testimony for the Church volume 8 19.4, 19 paragraph 4.
Inasema what was the result?
What ni matokeo, ni nini ilikuwa matokeo?
Ndio.
Ndio hiyo.
Inasema hivi, what was the result of the outpouring of the Spirit upon the day of Pentecost?
Nini ilikuwa matokeo ya kumwagiwa kwa Roho katika siku ya Pentekoste?
Inasema hivi, the glad tidings of a risen Savior
Habari njema ya Mwokozi ambaye amefufuka
were carried to the almost bound of the inhabitants world.
ikaweza kupelekwa katika ulimwengu wote.
Na inasema hivi, the heart of the disciples
Mioyo ya wanafunzi
were surged with a benevolence
ikajazwa na upendo
so deep,
wa kina sana, wa mkubwa sana,
so far reaching that it impelled them
ambayo iliwasukuma
to go the end of the earth.
waende kila mahali katika sehemu ulimwengu
Ulimwengu kote, testifying,
wakishuhudia.
God forbid that I should grow.
Anaquote 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Paulo akasema Mungu, God forbid that I should glory
Save in the cross of our Lord Jesus Christ.
Isipokuwa katika msalaba wa Yesu Kristo.
Anapeana Galatia 6 namba 14.
Oh, ni Wagalatia, sorry, sio First Corinthians, Second Corinthians. Wagalatia chapter 6 verse 14.
Galatia 6:14 inasema hivi: As they are proclaimed
Endelea. Kadri walivyotangaza
the truth as it is in Jesus, heart yielded to the power of the message, the church beheld
ukweli kama vile vilivyo ndani ya Yesu, Kanisa likashuhudia
convert flocking to her from all directions.
watu ambao watu wakiingia kwa kanisa kutoka sehemu zote,
Backslider were reconverted,
waliokuwa wameanguka wakazaliwa tena upya,
wakazaliwa tena, sinner united with Christ, with a Christian in seeking the pearl of the great price.
wenye dhambi wakashikana na wa Kristo kutafuta ile lulu ya hazina kubwa.
Those who had been the bitterest
Wale waliokuwa ni maadui,
appointment of the gospel
yani wale ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa Injili,
become its champion.
wakawa ndio wanaitetea sana, akina Saul.
The prophecy was fulfilled.
Unabii ukatimia,
The weak shall be as David,
aliye mnyonge sana atakuwa kama Daudi,
kama Daudi, as the house of David,
na nyumba ya Daudi
as the angel of the Lord.
kama roho, kama malaika wa Bwana.
Every Christian soul
Unasikia hiyo ni kitu ya thamani sana kuelewa ya kwamba yule mnyonge sana katika kanisa akawa kama Daudi.
kama Daudi.
Si Daudi alikuwa ni mfalme? Si Daudi alikuwa ni shujaa? Si Daudi alimuua Goliath? Sasa yule ambaye ni mnyonge sana katika kanisa akawa kama Daudi. Naye sasa Daudi, nyumba ya Daudi ikawa kama malaika wa Mungu. Si unaona ni zawadi kubwa sana Mungu aliwapea watu ya kuondolea hofu na kuwa strengthen. Second Timothy chapter 1 verse 7 inasema God has not given us the spirit of fear but of courage and of love and of a sober mind, meaning kwamba tunahitaji Roho wa Mungu sana, tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu sana.
Some
Tunahitaji hata sisi tuombe, tuombe sana. Endelea.
Inasema hivi,
Tutamalizia hapo chini.
inasema hivi, tumefika wapi?
every Christian saw in his brother
Oh, inasema hivi, every Christian soul in his brother the divine,
Kila muumini akaona katika ndugu yake,
similitude, hii jina ni ngumu hii.
similitude of love and benevolence.
Similitude. Ona hiyo ingine inasema of love and benevolence, one interest prevailed.
yani kila mtu ati interest ni
Ni kuwa na ile interest, ni kuwa na ile nini, ni kuwa na ile faida.
Matamanio.
kitu ambacho mna tamana nyinyi wote. Tamanio moja likawa. Endelea.
Inasema hivi, one subject of emulation swallowed up all other.
Fundisho moja likaweza kumeza mafundisho mengine yote.
The only ambition of the believer
Kila tamanio pekee la kila la waumini wote
was to be revealed the likeness of Christ, the likeness of Christ's character and to labor for the enlargement
ilikuwa ni kufunua Kristo, kufunua Kristo na kufanyia kazi, kufunua Kristo na kufanyia kazi,
of his kingdom.
kuendelesha ufalme wa mbinguni wake. Sasa hiyo itakuja kujirudia wakati mwisho, na hiyo tutamalizia nayo. Hiyo itakuja kujirudia wakati wa mwisho, na tena iwe na nguvu sana. Wacha tusome hiyo tumalizie. Soma hiyo 21.2 ATT tu hapo, ATT 21.2 tumalizia na hiyo
Gani? 21.2 inasema hivi. So mighty can God work when men give themselves.
22 21.2. So it may be now.
Oh, 21.2. Inasema hivi. So it may be now.
Vivyo inaweza kuwa sasa
Let Christian put away all decision and give themselves
ati hebu Wakristo waweze kuweka tofauti, kuweka kando tofauti zote
Themselves to God for the Savior of the lost.
Na wajipeane kwa Mungu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu waliotoroka, waliopotea.
Let them ask in faith for the promised blessing.
Acha waitishe kwa imani ahadi, baraka ambayo imeahidiwa
And it will come.
na itakuja sasa. Mkumbuke hii sasa ni Roho Mtakatifu kwetu wakati wetu sasa.
The outpouring of the Spirit in the day of the apostle was the former rain.
Kumwagiwa Roho Mtakatifu katika siku za mitume
Nasema hivi, day of the apostle was the former rain.
ilikuwa ni mvua ya kwanza. Hiyo ilikuwa ni mvua ya kwanza ni ile inanyesha saa hii.
And mvua ya kwanza
Saa hii kuna mahali kunanyesha. Na hii mvua, kazi ya hii mvua si ni kufanya mbegu kuota. Sisi tunasema kumea, lakini Kiswahili sanifu ya Tanzania especially wanasema ni kuota. So ile ilikuwa ya kuotesha Injili, kuotesha Injili, ndio Injili ihubiriwe duniani kwa. Kwa hivyo ile ilimwagiwa wanafunzi ilikuwa kama hii mvua ambayo inanyesha saa hii. Endelea.
nasema, and glorious was the result.
Na ya kutukuza ilikuwa matokeo.
But the latter rain will be more abundant.
Lakini mvua ya masika sasa, kuna mvua huwa inanyesha baada ya mimea ile kumea, mbegu kumea, kuota na kukua na kukua kua, inatoa kama ile, inaanza kuzaa kama tunda, inaanza kutoa kama mahindi, inatoa zile nini maua yake. Sasa kuna mvua ingine inanyesha sasa ya kusaidia hiyo matunda kufanya nini?
Kutoa mbegu.
Kukomaa sasa. Unaona sasa hii inaitwa mvua ya masika. Inanyesha already mimea ikiwa imekomaa, lakini inakuja kwa ajili ya kusaidia matunda kukomaa. Sasa hii ndio inaitwa the latter rain. Na sasa sisi tunangojea the latter rain. Endelea.
Inauliza hivi, what is the promise to those living in these last days?
Ni ahadi gani kwa wale ambao wanaishi katika siku za mwisho?
Turn you to the stronghold.
Ati turudie ngome ile tumesoma Zakaria chapter 9 verse 12.
Nasema hivi, ye prisoner of hope.
Nyinyi ambao ni wafungwa wa mtumaini,
Even today I declare that I will be done double unto thee.
hata sasa natangaza atatupea double. Kwa hivyo watu wa mwisho watapewa double of the Holy Spirit, double.
Yeah.
Na mkumbuke wakati wa apostles, disciples, mnyonge alikuwa kama Daudi, nyumba ya Daudi kawa kama malaika wa. Sasa anasema wakati wa mwisho atapeana double.
Mara double. Double unto thee.
Endelea.
Nasema hivi, ask ye of the Lord rain in the time of the latter rain.
Anaquote Zakaria chapter 10 verse 1, tumuitisha Bwana siku ya mvua ya masika,
So the Lord shall make bright cloud
Bwana atafanya mawingu meupe
and give them shower of rain.
na atawapea manyunyu ya
To everyone grass in the field.
kwa kila mtu nyasi.
Anaquote Zakaria 9 aya yake ya 12 ama Zakaria 10 aya yake ya 1.
Sawa, tufike hapo, tuimbe hiyo wimbo 187. Kuja hapa sababu nasikia unaijua vizuri, ndio tumalizie. 189, namba 189, kuja hapa.
189.
NZK 189.
Mimi na upya kutoka juu.
Haya, tuongoze vizuri, tuanze vizuri.
Mimi na upya
Upya kutoka juu, tupe pendo lako ewe Mwokozi, twakusihi sana Yesu Mwokozi, tubatize upya kwa Roho leo.
kwako
Kwako twalia wenye maovu, osha moyo wetu ututakase, twakusihi sana Yesu Mwokozi, tubatize upya kwa Roho leo.
kipaji
Kipaji cha juu.
Bariki sasa utufariji, twakusihi sana Yesu Mwokozi, tubatize upya kwa Roho leo. Isikilize kwa moyo wazi sauti ya Roho, ubarikiwe. Twakusihi sana Yesu Mwokozi, tubatize upya kwa Roho leo. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru sababu ya zawadi ya Kristo ambaye alikuja hapa duniani akachukua binadamu, akafanyika sisi, akaishi maisha matakatifu hata pale Gethsemane, akateseka katika mwili, akafa, akaangikwa juu ya msalaba na tukasulubishwa pamoja na yeye. Tungependa kujipeana kwa Kristo ndio tuweze kupokea ujuzi wa kuzaliwa mara ya pili saa hii. Tusaidie ubinafsi ukufe, dhambi ife, tuweze kuzikwa na tuweze kufufuka pamoja na Kristo katika upya wa uzima, na tuweze kumfuata Kristo, tuweze kuingia katika patakatifu pamoja na yeye. Tusaidie tuwe na ujuzi na mikate ya onyesho, tuwe na ujuzi na vinara taa, na pia tuwe na ujuzi na incense, uvumba. Tunaomba Yesu tusaidie tunapozidi na kujifundisha mambo haya, tunaomba utusaidie katika yote. Uwe nasi, tubatize upya na Roho wako, ndio tufufuke pia katika ufalme wako. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Ni wakati wa huduma ya masemo.